Asante sana mtazamaji wa Kipepeo Digital. Mimi naitwa Elijah Beyeza, niko hapa ambako litafanyika tamasha la Buhaya Festival. Niko Mlimani City kama unavyoona, na huu ndio ukumbi utakaotumika kwa namna moja au nyingine, lakini hizi zote huku kwa nje ni parking kwa ajili ya watu kukuonyesha maonyesho yao. Buhaya Festival itafanyika tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Nafasi zimebaki chache, muda umebaki mchache, lakini mratibu wa Buhaya Festival pamoja na msemaji wa Buhaya Festival kazi yao ni kuhamasisha, kazi yao ni kuzunguka kwenye media mbalimbali kuweza kuelezea nini maana ya Buhaya Festival. Hapa niko na msemaji MC Mtawala, yeye anazungumzia nini maana ya Buhaya Festival, lakini nakuomba usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Beyeza, karibu.
Aha. Kwanza Buhaya Festival ni platform ambayo inaweza kuwaleta watu pamoja, lakini kuwaleta Wahaya wengi hawapati hiyo fursa ya kwenda nyumbani. Yaani kuna Wahaya wako Ulaya, akija amefikia Dar es Salaam anamaliza anarudi zake Ulaya. Kwa hiyo unakuta watoto hawapati hiyo opportunity ya kwenda mkoa wa Kagera kuangalia kacha na kujifunza mila na desturi za kwetu. Kwa hiyo tukaona namba kubwa ambayo iko Dar es Salaam ni kubwa sana, na ni namba ambayo imefanikiwa kiuchumi, kimaendeleo, kielimu na kadhalika. Kwa hiyo tukaona lazima tuwajibike na kuleta pamoja, kutupa message muhimu. Mfano, kumbuka nyumbani, wasaidie wengine, wewe uliyepata ziada share na watu wengine. Kwa hiyo ni platform kwanza ya kutuleta pamoja, lakini pia kutukumbusha mambo muhimu na kuwasaidia wengine pia. Watu wenye maadili kati ya taifa la Tanzania ni pamoja na mkoa wa Kagera wanahusika. Na nia na madhumuni ya hii platform, hiyo kesi unayoizungumza ama jicho lako linavyotazama kwamba hivi vioo vya jamii badala ya kuwa kioo ambacho kinaonyesha usafi, kelele zimekuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo wazee kwenye Buhaya Festival watatusaidia kutushape katika hilo eneo kwa watu wote ambao tunafanya sanaa, kwamba fanya sanaa katika the best way. Yani wewe msanii kuwa sehemu ya kujenga maadili mema katika taifa la Tanzania. Yeah.
Sio Bongo Flava mnaodili nao.
Sisi tunadili na vipaji. Anaweza akawa ni Bongo Flava as long as anatokea Buhaya, anatoka kwenye eneo letu. Tutamuita, tutamwambia, tutamkumbusha maadili, tutamkumbusha uzalendo, tutamkumbusha kufanya kazi, tutamkumbusha kuwasaidia wengine pia wanaomtazama kama kioo.
Kwa upande wake mratibu wa Buhaya Festival ndugu Kazaula, yeye alijikita kuelezea watu warudi kwenye asili, watu warudi kwenye vyakula vya asili, watu warudi kwenye misingi, kwa sababu maadili yanapotea. Hivyo basi kupitia Buhaya Festival watu watafundishwa namna gani warudi kwenye asili, watumie vyakula vya asili. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Sababu gani? Sisi wazazi tunachelea kuwapa vyakula vile vya asili. Unakuta wanakwenda kwenye machipsi, kwenye sijui makuku gani, sijui nini.
Roast mingi siku hizi, mapishi ya kisasa.
Yeah. Kwa hiyo sasa tumejisahau. Sasa sisi kama Buhaya Festival tumekuja na utaratibu huo pamoja na mila na desturi, pamoja na taratibu hizo zingine, lakini pia wajifunze umuhimu wa vyakula vya asili.
Kwa maana
Tumeliandaa, litafanyika tarehe 27 pale Mlimani City na tumealika watu mbalimbali. Naposema tumealika watu mbalimbali, hatumaanishi kwamba tunawaita Wahaya tu, ni makabila yote yaje ajifunze, kwa sababu tunaposema chakula cha asili sio kwamba Mhaya tu ndo anatakiwa kula cha asili. Tutakapofika pale, tunaweza tukaangalia kwamba kwenye mkoa wetu tuna mapungufu gani, tuna tatizo gani, vijana wana changamoto zipi. Kwa mfano kuna mambo ya kilimo, kuna mambo ya ujasiriamali biashara, kuna mambo ya tamaduni, kuibua vipaji mbalimbali. Kwa hiyo Buhaya Festival inajishughulisha na hayo mambo yote, kuibua vitu mbalimbali ambavyo tunaona kwamba tunakwama. Vijana unakuta labda unaenda kwenye ulevi, wanalewa. Sasa kwa nini tusiibue hoja ambazo zinaweza kuibua hata vijana wetu ambao tumewacha kule vijijini? Sisi tumekuja huku Dar, tumepata maono. Kwa nini haya maono tuliyoyapata tusianzishe utaratibu wa kuwa ili tamasha tumelifanyia hapa Dar es Salaam, lakini tuende sasa na kule vijijini kwetu tuwaeleze kwamba sasa tunatakiwa tuwe na utaratibu huu, tuwe na kilimo cha kisasa, tuwe na biashara ya kisasa. Vijana wetu ambao unakuta mtu ni msanii lakini ana mtu wa kumuibua. Kwa hiyo sisi kama Buhaya Festival tunaanza kufocus kwamba kuna wasanii ambao wanafanya vizuri lakini hawana mtu wa kumuinua. Sisi kama Buhaya Festival tunaanza